Lakini aqdahum, mtaalamu wa kutatua migogoro katika jamii, Ali ibn Abi Talib. Yeye ndio mtatuzi wa migogoro, alikuwa kijana. Wa afradhuhum, mtaalamu wa elimu ya mirathi, elimu ambayo ni ngumu sana, na ukitaka kujua ushehe wa mtu basi kuangalia hata katika utaalamu wa mirathi. Amekufa huyu, ameacha hiki, utaratibu wake ukoje? Elimu ngumu hiyo ilihusishwa na kijana Zaid ibn Thabit. Huu ni mgawanyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyougawanya kuashiria vijana wana nafasi kubwa katika jamii ili kuitengeneza jamii hii. Kama hilo halitoshi, ndugu Waislamu, tunakumbuka sote walitumwa watu kutoka Maka kwenda Madina, na wazee wa Maka wa Kikuraishi waliwatuma hawa watu wawili kwenda kule Madina kwa ulama Yahud kwenda kupata uthibitisho. Wao wamesoma katika vitabu vilivyotangulia kwamba kuna nabii atakuja baada ya Nabiullahi Isa, anaitwa Muhammad, ndiyo huyu Muhammad ibn Abdullah. Walipofika kule Madina, vijana wale wakaeleza dhamira na shabaha ya uwepo wao Madina. Wale wanachuoni wa Kiyahudi kule Madina wakawaambia wale watu wawili kwamba nendeni mkafanye mkutano mkubwa, aitwe Muhammad mbele za watu, muulizeni mambo matatu, akijibu yote matatu fahuwa kadhab, ni muongo. Kama atajibu mawili, moja likimshinda, fahuwa nabiyun fattabi'uhu tahtadu, ni mtume kweli, mfuateni mtaongoka. Wakapewa maswali matatu ya kuja kumuuliza Mtume Muhammad. Watu wamekaa wakiwasubiri, na hao waliotumwa manake walikuwa vijana. Sasa walipofika pale Maka, wakawaambia wazee wao, qad ji'nakum bifaslin ma bainakum wa baina Muhammadin. Sasa utatuzi na ufumbuzi wa jambo lenu, Muhammad ni mtume ama si mtume, tumekuja nao sisi kama vijana. Aitwe Muhammad amama ayuni nnas, mbele ya macho ya watu, kuna maswali tumuulize. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa mbele za watu, na swali la kwanza aliulizwa, waliambiwa kwamba mkifika muulizeni, saluhu an fityatin dhahabu fi dahri alawwal, muulizeni kuhusiana na vijana walioukimbia mji wao kwa muda mrefu. Hao vijana ni vijana gani? Kwa hivyo Muhammad anaulizwa, hebu tueleze kuhusiana na vijana, inasemekana muda mrefu uliopita waliukimbia mji wao, vijana hao ni kina nani? Allah subhanahu wa ta'ala anashusha jawabu mpaka ikafikia mahala Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum huda. Sisi tunakuhadithia habari zao hao vijana kwa haki. Hao ni vijana walioukimbia mji wao kwa kunusuru imani zao, wanaitwa ashabul kahf. Lakini swali la pili, saluhu an rajulin tawaf tafa al-mashariq wal magharib, man huwa? Muulizeni kuhusiana na mtu mmoja akaitembea dunia yote, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kote kavuruga, ametembea maeneo yote mpaka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha ta'ala wa a'dilu baina auladikum. Mtume kasema haya maneno, wewe Abubakar ni mbora kuliko mimi, tangulia wewe kabla yangu. Abubakar akasema, na vipi nikutangulia wewe Ali, wakati nimemsikia Mtume anasema zawwatu khaira rijali bi khairi, zawwatu khaira nisai li khairi rijal, nimemwozesha mwanamke bora kwa mwanaume bora. Maana Ali ibn Abi Talib, vipi mimi Abubakar nikutangulia wakati wewe ni mwanaume bora Ali? Mtume akasema hilo. Ali ibn Abi Talib akasema, vipi nikutangulia Ali, nikutangulia Abubakar? Mimi Ali nikutangulia wewe Abubakar, haiwezekani. Mtume anasema, wallahi lau kama itapimwa imani ya Abubakar na imani za watu wote duniani, imani ya Abubakar itakuwa juu, wewe ni bora kuliko mimi, tangulia ya Abubakar. Abubakar anasema hapana, kaifa ataqaddamu alayka ya Ali, Ali nitakutanguliaje mimi bwana, wakati nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atafufuliwa Ali pamoja na Hasan na Husaini na Fatima siku ya Kiyama, rakibin, hali ya kuwa wamepanda juu ya wanyama, ndio wanakwenda katika uwanja wa kuhesabiwa, wako juu ya wanyama. Watu watajiuliza kumwashiria Ali, watasema man hadha nabii, huu ni nabii gani vile? Wataambua huyo si nabii isipokuwa ni Ali ibn Abi Talib. Mimi Abubakar nina nini bwana? Basi ilikuwa huyu akitoa hili, huyu anaweka hili. Ali hakukubali kwamba yeye ndio yuko juu kumshinda Abubakar Siddiq, mpaka Jibril alayhi salatu wassalam anateremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaambia Rasulullah, hapo nje yuko Abubakar na Ali wanabishana kutangulia kuingia, kamalize huo mzozo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio akatoka akakuta wamesimama wote pamoja. Mtume akageuka, mmoja akamshika mkono wa kulia na mwingine akamshika mkono wa kushoto, akaingia nao wote kwa pamoja, huku anasema hakadha nuhsharu yauma alqiyama, hivi ndivyo tutakavyofufuliwa siku ya Kiyama. Ali ibn Abi Talib hakutaka ukubwa. Kwa hivyo vijana, msitake kujikweza, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijikweze nafsi zenu, yeye Mungu ndio anayejua nani mbora zaidi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mkitaka ubora na rifa na sharaf, basi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu mwenyewe atakupaisha. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani na utulivu katika nchi yetu, awape viongozi wetu wa dini na serikali hekima na busara, waendelee kuyasimamia ayapendayo Allah na kuyaridhia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، وغيرهم من أصحاب رسول الله من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر.